Bima Pub, urahisi wa maisha.
Tumepita kwenye mabanda, tumeona namna ya chakula bora kinavyotakiwa kula. Sio unakula unajaza tumbo tu. Tunakula ili kuwa na lishe bora ndani ya mwili. Sisi ukanda huu tumejitahidi, tunalima vizuri, lakini pia na watu wetu wanakula vizuri. Ni muhimu kupambana kuhakikisha watoto wetu wanakula vizuri, kwa sababu ndio watakaokuja kuwa viongozi wa baadaye na kufanya maamuzi yenye tija kwa nchi yetu. Wakati mwingine tuna legalega kwenye kuwapa watoto lishe nzuri. Matokeo yake unakutana na mtoto ana kitumbo hivi kama hivi, akitembea gari imepoteza central bolt. Ni muhimu kusimamia watoto wetu vizuri. Ndugu zangu.
Naitwa Martha Jackson Mbungo, ni mjasiriamali, niko kwenye viwanja vya Nane Nane, natengeneza jiko za kisasa kabisa, jiko zinazopunguza matumizi, zinabana matumizi. Tunazo jiko za nyumbani, yani majumbani, na tunazo jiko za taasisi. Vile vile tunazo seva dishi ambazo zinatumika kwenye mashule. Tuna jiko nzuri ambazo zina uwezo wa kutumika kwenye taasisi mbalimbali. Tunazo za kuchomea nyama kwenye banda letu, kuanzia mbuzi mmoja mpaka ng'ombe mzima. Tuna jiko za gesi za kuchoma chapati, kutengeneza chipsi na matumizi ya kupika pia kwenye taasisi kuanzia kilo lita 200 ambayo inapika kilo 70. Vile vile jiko zetu ziko kwenye kubana zaidi matumizi. Ni jiko nzuri, ni jiko nzuri, ni jiko nzuri kabisa. Karibuni wateja wetu, karibuni, karibuni. Tuko hapa, baada hapa tutapatikana kwenye maeneo baada ya viwanja hivi Nane Nane, tukimaliza maonyesho tutapatikana Kilakala.
Tuna majiko ya kuokea vitu tofauti tofauti. Unaweza ukabeki keki, biskuti, karanga na pia ukaoka kuku. Yaani ni majiko ambayo unatumia. Pia tuna jiko za kuokea nyama ambayo hii ni special kwa ajili ya kuokea nyama. Saizi kama tunavyojua vyakula vingi vimekuwa vinaleta madhara kwa watu. Sasa ili kwa mfano mtu akichoma nyama kwenye jiko kama hii inaweza ikamsaidia, kwa sababu hapo atapata nyama yake yenye kiwango kizuri ambayo haitokuwa na mafuta. Ni jiko ambayo ina uwezo wa kuchuja mafuta akaenda sehemu yake na mteja akala nyama yenye kiwango kizuri isiyokuwa na mafuta, inakuwa na raw fats. Kwa hiyo pia vile vile tuna majiko mengine, watu wa taasisi, tuna jambo lenu. Kuna majiko yale pale kwa ajili ya matumizi ya taasisi kwenye mashule ili kuweza kuokoa matumizi ya kuni ambayo yana bajeti matumizi ya kuni, ukaondoa pia ikakusaidia. Badala kuwa na wapishi wanne unaweza ukaajiri wapishi wawili. Pia inaweza ikakusaidia pia kubana bajeti ya malighafi pale kwenye taasisi yako.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba reg mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.